Gate kwanza.
Wacha hii gate tufunge. Acha leta hiyo kufunguo. Leta kofuli, leta kofuli. Kofuli. County. We are against the court order.
Shika uso. Shika uso.
Tunasema
Kataa court order.
Strike.
Haya, kama hakuna wasiwachana na hii.
Today we want to say to the government, we are disobeying the court order because of two reasons. One, the government itself has never respected the court orders. By employing the interns, they did it against the court order. By allowing the housing levy to continue, they have disobeyed the court orders. By refusing to pay us based on the CBA, they disobeyed the court orders. Therefore, teachers in this country, this is what I'm saying. For you to be listened, colleagues, for you to be given what it deserves to you and what is required, we must disobey the court order. So the strike continues, and I want to say I'm very happy in Bungoma County, even primary school teachers that are supporting us.
Yes.
All the secondary school teachers are supporting us.
Yes.
And we shall not allow any student, any teacher to step in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents send your children at home.
Yes.
And I'm happy that in Bungoma we do not have teachers who are in schools. And in case you will be found, colleagues, If you will be found,
Yes.
Yes.
We are going to visit you.
Yes.
Because teachers, they are frustrated, they are suffering, they are intimidated, and what we've seen is that now, by now, if the government is not ready to support us, colleagues, we shall support ourselves.
Yes.
Walipe walimu vizuri, wapeane pesa ya shule, waconfirm walimu, na wale wenye walifanya interviews, 130,000 teachers who have overstayed in job groups wapate promotions. Hii mambo ya D2, D3 for the principal, for a deputy to be a principal. Watoe hii mambo ya D3, kuanzia D2 watu wakuwe ma principals. Watu wa C5 wakuwe deputy principals. Ama watoe kila kitu to revert back to the old system of promotion.
Vile wamesema hii mgomo ya walimu, sisi kama wasichana wakisema tuendelee kukaa nyumbani, kurudi shule, yani mi naomba tu turudi shule, walimu waelewane na walimu, walimu waelewane na serikali, na sisi kama wanafunzi wa kidato cha nne turudi shule juu mtihani wetu umekaribia, na tukikaa nyumbani sana tutaingia kwa mambo mengine na tutapoteza baadaye.
Ambaye mimi naomba tu serikali waweze kushirikiana na walimu. Ona mimi niko kidato cha nne, ninafaa nifanye mtihani, na saa hii ona tumekaa nyumbani. Sasa nitasoma aje kama tumekaa nyumbani na walimu wote wamegoma? Serikali tunaomba mshirikiane na walimu.
Tunakuja.